Rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky amesema siku ya Alhamisi mjini Brussels kwamba wanajeshi 10,000 wa Korea Kaskazini wanajiandaa kupambana na jeshi la Ukraine kwa ushirikiano na vikosi vya Urusi. Anasema, tunajua kwamba wanatayarisha karibu wanajeshi 10,000 kutoka Korea Kaskazini kuwatumia kupigana dhidi yetu, amesema Bwana Zelensky wakati wa mkutano wa kilele wa Ulaya ambapo alikuja kutetea mpango wake wa ushindi dhidi ya Urusi ambao unahitaji msaada zaidi kutoka kwa nchi za Magharibi. Kulingana na rais wa Ukraine Vladimir Putin, anajaribu kuhusisha pande zingine katika vita hivi kwa sababu ya hasara kubwa aliyoipata ama iliyopata jeshi la Urusi, na kwa sababu anaogopa uhamasishaji ambao haungependwa sana na watu wengi. Hii ni hatua ya kwanza kuelekea vita vya dunia, ameonya Volodymyr Zelensky. Pia amebainisha kwamba ana habari kutoka kwa idara ya kijasusi ya Kiukraine ambapo maafisa wa Korea Kaskazini tayari wako katika ukanda unaokaliwa na Urusi nchini Ukraine. Wamejiunga na jeshi la Urusi. Amesema viongozi wa nchi za Magharibi walithibitisha siku ya Alhamis kuwa wanafahamu ripoti hizo, lakini wakasisitiza kuwa wanazishughulikia kwa tahadhari kwa sasa. Tunafuatilia kwa karibu uwezekano wa kutumwa kwa wanajeshi wa Korea Kaskazini nchini Urusi, afisa mmoja amewaambia waandishi wa habari akizungumza kwa sharti la kutokutajwa jina. Afisa huyo aliongeza kuwa kulikuwa na ripoti za Wakorea Kaskazini 2,000 hadi 12,000 ambao tayari wamehusika katika mapigano nchini Ukraine, lakini kwamba ilikuwa itathibitishwa. Idadi hiyo inaweza kuwa kubwa. Kuhusu ukweli wa habari hii bado ni mapema sana kutoa maoni na kupata data sahihi juu ya kile kinachotokea, afisa huyo ameongeza. Rais wa Ukraine alibainisha Oktoba 13 kwamba Korea Kaskazini inaipatia Urusi wanajeshi kwa ajili ya mashambulizi yake nchini Ukraine, pamoja na kutoa msaada wa vifaa kama vile risasi na mabomu, lakini haijatoa takwimu yoyote.